Naanza. Tunazidi kufanya mahojiano na watu mbalimbali ambao wanahusika zaidi katika gospel music, na leo hii niko na mtu mmoja hapa, atajitambulisha vyema kwamba ni nani na ili kwenye hii tasnia ya gospel atasema yeye anahusika vipi zaidi. Hapo baadaye tunazidi kuendelea tuweze kupata mengi zaidi kutoka kwake. Karibu.
Asante. Naitwa Adamu Mwaibale. Jina langu la kazi na natumia Director Ajez Balle. Mimi ni director wa nyimbo hizi za gospel. Yeah.
Sawa, Ajez Balle, kama ulivyojitambulisha, hebu tueleze umefanya kazi ngapi mpaka sasa hivi ambazo tunaweza tukaziona na watazamaji wakaweza kujipatia ili waweze kuzitazama vizuri.
Mpaka sasa nimefanya kazi album mbili ambazo zimebeba, kuna album ya kwanza ilibeba nyimbo 7 na album ya pili ilibeba nyimbo 8. Ni hizo ambao albamu ya kwanza ilikuwa inaitwa Sababisho, albamu ya pili ni Siku Zinakuja.
Ikitokea mwimbaji amekupa pesa ndogo na anataka umfanyie kazi katika ubora ambao anautaka yeye ama ubora ambao unataka kutazamwa na vituo mbalimbali vya media, hii inakuingiza wewe gharama ya kuingia tena kutengeneza video upya, ama unamwambia yeye atoe pesa ili uweze kutengeneza video nzuri zaidi?
Kutokana na tunapofanya kazi kunakuwa na makubaliano, yaani gharama zote inabidi aziingie yeye muhusika ambaye anatakiwa ndo anataka kazi yake ifanyike yani.
Kwa hiyo gharama inakuwa kwa mwimbaji mwenyewe. Okay, sasa changamoto zipi ambazo unazipitia ndani ya uandaaji, kupata mwimbaji ili aweze kufanya kazi na wewe, zipi unakumbana nazo katika maandalizi mazima haya?
Changamoto ni nyingi. Kwanza ni kwa waimbaji wenyewe. Waimbaji huwa unakuta ana nyimbo zake, lakini nyimbo haifahamu nyimbo yake ni kitu gani ambacho anatakiwa akifanye kwenye nyimbo yake. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo anakutana nayo. Kwa hiyo ni mpaka kumwandaa yule mtu yani ajengeke kwenye uhalisia wa nyimbo zake ni ngumu. Ni hivyo.
Kwa hiyo waimbaji wanasahau maneno ya nyimbo zao wao wenyewe, si ndio?
Yaani wanakuwa hawajajiandaa kiukamilifu katika kufanya nyimbo zao, ambao waimbaji ambao nimekutana nao mimi. Hajajiandaa kabisa, afu anakurupuka tu bana, kuna kiasi hiki inabidi tufanye kazi, ni hivyo. Ndio.
Sasa ili mtu aweze kutoa video bora, video yenye muonekano mzuri kama inavyotakiwa na watu wengine, afanye kitu kipi ili baadaye basi tukikabidhiwa ile video tuweze kuiona iko katika ubora mzuri zaidi?
Inatakiwa ni maandalizi. Maandalizi kwamba inabidi aandae, kama nyimbo itahitaji dansa, ajaribu kuandaa dansa wake waendane na wanavyotakiwa wacheze nini, nyimbo steps zile, pia location, kwa sababu mwingine location anakwambia director nitafutie location, mwingine unamwambia anakuwa labda nini hii ile pesa ambayo mmekubaliana hajaweza kufanikiwa kuitimiza, kwa hiyo inabidi umwambie akatafute location yeye, hapo inakuwa tabu, yani kupaka afanikiwe kupata. Ni hivyo.
Okay, una lipi la kumalizia malizia kwa watazamaji wetu na waimbaji wa muziki wa Injili ambao wanataka kufanya kazi zenye ubora lakini ni wabahili, pesa zao inakuwa ni ndogo zaidi, una lipi la kueleza?
Ninachoambia, kila kazi ina ugumu wake. Sasa ukitaka kufanya kitu kazi upate kazi nzuri, inabidi ujiandae, ugharamikie. Kuna watu wengi ambao wanafanya kazi nzuri lakini pesa inakuwa imechangia kukamilisha kazi zao kutoka kwenye ubora unaotakiwa. Ni hivyo.
Waimbaji, mmesikia, hakikisheni basi mnapotaka kufanya video, andaeni budget yenye uwezo wa kufanya video zenye ubora, video ambazo zitakuwa na muonekano mzuri. Basi hata msimpe shida director wakati wa kuanza kutafuta location ama editing na mambo mengine hapa na pale, muhakikishe kwamba mnafanya vyema zaidi ili muweze kufanikiwa. Nilikuwa na director Ajez Balle ambaye ni director wa video ya muziki wa gospel na anafanya vyema sana. Mimi ni Johnson Jackson, balozi wa Vijana TZ.